Nasikia mwandishi. Naomba unihoji. Naomba. Mimi naitwa Omari Twahiri Kusundwa. Mimi naitwa Omari Twahiri Kusundwa. Mimi naitwa Omari Twahiri Kusundwa, ni mlisi wa nyumba hii, ni mlisi mmoja wapo nyumba hii. Tuko watu nane katika nyumba hii, tupo watu nane. Nyumba yetu hii tunashangaa imevamiwa na watu ambao hatuwajui, imevamiwa na watu ambao hatuwajui wala hatuelewi nini kinachoendelea. Msimamizi wa mirathi tayari ameshatoa barua ya kustopisha kila kitu, lakini cha kustaajabisha leo hii tunaona ngazi zinavunjwa, tumeletewa mijitu minene, tunataka tuone hapa. Kwa naomba serikali, kwa niaba ya serikali, Mama Samia popote alipo aone kilio hiki cha Kariakoo. Hii ni hati, hii ni halali na imetokea mahakamani na tunajua nini kinachoendelea.
Twahiri Suleiman Kusundwa ni mrithi wa jengo hili ambalo lipo hapa na nipo nyumbani kwetu. Sisi tulifiwa na baba yetu tarehe 18 mwezi wa 5 2008, na baba yetu akazikwa siku ya pili tarehe 19 2008 ndani ya jengo hili hili ambalo tupo. Sisi ndo warithi ambao tuliachwa na Twahiri Suleiman Kusundwa. Kuna nembo yetu hapo mtaiona, Twahiri Suleiman Kusundwa. Kesi yetu ipo Mahakama Kuu tangu 2009. Baba yetu sisi tunachojua aliacha mkopo wa milioni 800 CRDB benki. Mkopo huu ulichukuliwa katika tawi la Millennium Tower Kijitonyama. Baada ya baba yetu kufa, hata CRDB wanajua kwamba Twahiri Kusundwa alikufa. Walikuja hapa tukashiriki, tukafanya msiba kwa pamoja. Lile deni likawa linalipwa kidogo kidogo, linalipwa kidogo kidogo. Biashara za Kariakoo zinajulikana. Kuna kipindi kidogo biashara ikawa sio nzuri, wapangaji wakawa ulipaji kidogo umerudi nyuma, kwa hiyo tulikwama kidogo. Lakini sisi kama wanafamilia uwezo wa kulipa hilo deni tunao, na tulisha kwenda benki tukawaambia kwamba uwezo wa kulipa deni tunao. Mwaka 2016 walikuja CRDB kuja kutaka kunadi hili jengo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi kama leo. Walipofanya ule mnada, ule mnada kwa kweli ulikuwa hauko kihalali, kwa sababu hii nyumba aliyesaini mkopo ni ndugu yetu Ibrahim Twahiri Suleiman Kusundwa ambaye yupo ndo msimamizi wa mirathi, na baba yetu Twahiri Suleiman Kusundwa walisaini wawili, baba yangu pamoja na ndugu yangu Ibrahim Twahiri Suleiman Kusundwa. Ibrahimu anajulikana kwenye mkopo, lakini juu ya kujulikana kwenye mkopo ana ndugu zake sisi ambao tupo nane. Kuna Mwaija Twahiri, kuna Mustafa Twahiri Kusundwa, kuna mgeni Twahiri Suleiman Kusundwa, kuna Selemani ambaye kakaangu amekufa tarehe 19 mwezi huu wa 6, ambao leo ilibidi hapa sisi tufanye 40. Mtoto wa marehemu Twahiri Suleiman Kusundwa kakaangu ni huyu hapa. Yaani leo sisi tunataka kufanya 40 hapa. Ajabu, kuna mtu anaitwa Makoi Mushi amekuja ameleta mabausa hapa na kutubomolea jengo letu, kukata ngazi usiku wa jana, ambacho hicho kitu yeye hatujui amri hii ameipata wapi na wala ameambiwa na nani, na wala hakuna sheria yote ya mahakama ambayo inamruhusu yeye kuja kutuvunjia hapa na kutuadhirisha namna hii. Sisi tuna barua mahakama ambayo kesi bado inaendelea. Barua yetu ni hii hapa.
Soma barua inasemaje? Sio hapo, hiyo hapo au sio hiyo?
Ndio hiyo hiyo moja.
Soma sasa hiyo.
Ni hii hapa inayotoka mahakamani. Yaani haimruhusu huyo,
Soma barua.
Soma barua.
Haimruhusu huyo Makoi Mushi Tanzania Division na Ardhi. Kumbukumbu namba 61 2020 tarehe 28 mwezi wa 7 2021, Mbamba Advocate Dar es Salaam, yahusu maombi ya taarifa ya kuwasitisha huyo Epi Makoi Mushi, Epi Maki S Makoi na P A Mushi Kuto kufanya jambo lolote hapa kwa sababu kesi yetu sisi inaendelea tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo wao hawaruhusiwi kufanya chochote, na kichwa cha habari kinasema tafadhali rejea barua yako ya tarehe 28 mwezi wa 7 yenye kumbukumbu namba hiyo na hiyo kuhusu mada tajwa hapo juu. Kwa barua hii na kujulisha kwamba shauri tajwa bado lipo mahakamani, limepangiwa kusikilizwa tarehe 1 mwezi wa 9 2022. Yaani mwezi wa 9 ndio shauri linasikilizwa saa 5 asubuhi. Hivyo wadau wanatakiwa kufika mahakamani bila kukosa, kwa kuwa shauri bado liko mahakamani, halijasikilizwa hata kusikilizwa. Hii haijatoa amri yoyote. Hii haijatoa amri yoyote juu ya utekelezaji wa hukumu, amri yoyote ya mahakama katika shauri hili tajwa. Kwa hiyo hakuna shauri lolote linalowahusu hawa Epimack Makoi na Premier Mushi kufanya huu nyama waliotufanyia hapa.
Na kutuvunjia ngazi.
Shauri bado liko mahakamani. Leo sisi ilibidi tukae hapa tufanyie 40 ya kaka yetu, wameshavunja namna hii. Tutakaaje sisi kufanya 40? Wapangaji wetu ni kama hawa mnaowaona, na walishalifikisha hili swala kwa mkuu wa mkoa, analijua, mkuu wa wilaya analijua, polisi hapa, polisi wa Tanzania wa Msimbazi mko kwa ajili ya kulinda haki za binadamu na mali zao. Polisi wa Msimbazi wote mnafahamu hili ni jengo letu, na hao polisi wa Msimbazi wananijua sana mimi kwa ajili ya jengo hili. Sasa tunaombeni msaada leo, sisi tunataka kufanya shughuli ya 40 ya marehemu Suleiman Twaili Kusundwa hapa leo. Tunafanyaje 40? Tunaombeni msaada leo watu waondoke, sisi tufanye 40. Mama Samia Suluhu, wewe ndo rais wa Tanzania, rais wa wanyonge.
Rais wa wanyonge.
Tizama tunavyodhalilika ndani ya nyumba yetu. Sisi hapa ndo tulipozaliwa, tangu nyumba ya udongo mpaka leo hii mnaona ghorofa, ni sisi wenyewe. Tumesoma shule ya Uhuru wasichana hapo mchanganyiko. Sisi ndo wenye hii nyumba. Makoi na huyo Mushi hawana ruksa ya kutukuja kutubuguzi nyumbani kwetu. Kinachotakiwa turudi mahakamani tukasikilize hili shauri. Benki walivyoona kidogo kumesita mnada, walikuja kupiga mnada ambao ulifanyika nao ni siku ya Jumamosi, ambayo sio siku ya kazi. Wao ndo wanaichukulia kama ule mnada ndo sababu ya kuja kutufanyia vurugu hapa. Pesa zizo zinatakiwa benki sisi tunazo na tutalipa, hatuna wasiwasi.
Na tulikuwa tumejiandaa kabisa kwa ajili ya kwenda kulipa
Bilioni 1.
Tumeshajiandaa kwa ajili ya kulipa na wanalijua hilo.
hela yao, lakini hawataki. Sasa hivi hawataki, wao wanataka nyumba
Sisi tunaenda kulipa deni, wao wanataka nyumba.
Nyumba ina thamani ya bilioni 16.
Nyumba
bilioni 15, wao wanadai bilioni 1.
Wao wanadai bilioni 1.
ina thamani ya bilioni 15, wao wanachodai benki ni bilioni 1 na milioni 200.
Sio tuko tayari kulipa
Kwa hiyo sisi hiyo bilioni 1 na milioni 200 ipo, tutailipa benki. Tunachotaka ni amani. Na kwa nini tunakuja kufanyiwa fujo leo Jumamosi? Sisi tuna shughuli yetu ya 40 hapa, tuna wiki nzima wapangaji hawafanyi biashara. Tumefika ofisi ya mkuu wa mkoa, anajua, polisi wote kada maalum zinajua hizi habari.
Lakini wamenyamaza kimya.
Tunaombeni msaada wa hali na mali, mtusaidie Watanzania.
Kwa kuonyesha na walipovunja.
Tanzania ni nchi ya amani jamani. Nani asiyefahamu Tanzania kama ni nchi ya amani? Sasa watu wenye amani wanakuja kuingiliwa ndani ya nyumba yao hivi.
Wanatutia mabaunsa kama wale wanatujazana ndani mabaunsa.
Kuna mabaunsa hapa, sisi tunatolewa nje.
Wanazuia nini?
Twende wapi na nyumba yetu ndio hii? Tuna wiki nzima tunahangaika. Tunaomba serikali ya Tanzania ituone sisi wa Tanzania jamani.
Mabaunsa wale mnaowaona wale wamekuja.
Tumechoka na huu mtihani tuliokuwa nao ndani ya wiki nzima.
wale wote tumeletewa sisi.
Hebu wametumekewa kama kweli kuna haki ya haki.
Mabaunsa wamekuja wametulia hapa, wapangaji hawaingii kufanya biashara.
Kama ni haki wangeenda mahakamani. Mabaunsa wakati gani?
Wapangaji hao waende wakafanya wapi biashara?
Mabaunsa wa nini hapa?
Jamani, naomba watu mmoja mmoja ongee, sio kwa machiriku, utakosa mwelekeo.
Walishatulipa sisi kodi. Hawa wapangaji waende wapi? Ugomvi wa Mushi au ugomvi wa sisi na benki upo mahakamani. Kwa hiyo wao watusubiri mahakamani, wawafungulie wateja wetu, wapangaji wetu waendelee kufanya kazi, na sisi hapa ni nyumbani kwetu tunapoishi. Tunahitaji msaada mkubwa, kwa sababu kuna mabaunsa wameletwa, kuna ulinzi wa maaskari wameletwa, hatuna uhuru na hii nyumba. Tunahitaji serikali ya Tanzania tusaidie.
Rashidi. Mimi naitwa Amina Rashidi, mke wa marehemu Selemani Kusundwa. Alifariki tarehe 19 mwezi wa 6. Ilikuwa leo ndo 40 yake. Watu wamekuja kutoka huko mikoani wanakuja kwenye 40 hapa.
Leo hii tunazuiwa kuingia ndani kufanya biashara. Mimi hapa nimeolewa tangia mwaka 1992. Niko hapa nimezaa watoto watatu. Lakini haki inayofanyika hapa sio haki. Tangia nyumba ni ya udongo, mimi naijua. Nimeolewa niko mumu ndani. Leo hii nyumba imefika gorofa, anakuja tu mtu anasema nadai bilioni 1 milioni 200. Anaamua kuchukua nyumba bilioni 15. Kwa hiyo haki imetokea wapi? Na sisi hapa sio kama tunashindwa kufanya hizi habari, tunaziweza. Lakini sababu hii haki ni ya kwetu, na sisi ndio maana hatuwezi kunani kuwazuia hawa mabaunsa wako kidogo tu hawa. Na sisi tuna watu wengi wanaotufahamu hapa. Na sisi tukisema tuingize jeshi hapa patakuwa panamwagika damu, watu watauana. Alafu serikali ya Tanzania imenyamaza tu kimya. Hii ni haki inatokea wapi haki? Hii ni haki gani? Haki mtu binadamu, mimi Mtanzania mpiga kura, nazuiwa katika haki yangu, nisikae katika nyumba yangu, nazuiwa. Kisa ni maswala ya benki. Haya maswala ya benki yaishie benki, sio hapa. Huu unaofanyika ni ubabe. Huu sio haki, huu ni ubabe unaofanyika hapa. Tunakuomba Mama Samia, tuangalie kwa jina la tatu, kwa jicho la tatu. Mama, tuangalie si wa Tanzania. Tunaumia sisi na hii ni haki yetu. Hatujadhulumu, ila hawa ndio wanadhulumu. Na kama ingekuwa ni haki yao wangekuja wenyewe. Kwa nini wanatuma mabaunsa? Na mabaunsa wana bunduki, mabaunsa wana mapanga, mabaunsa wana vitu vyote vya ncha kali vya kuzuru watu. Kwa nini haki inatokea wapi haki? Hili tunaliomba jamani, tusaidie.
Mpangaji wa Bingwa na tupo naye muda mrefu. Tunashangaa tunavamiwa, tunaambiwa tokeni kwenye majengo yenu na mabaunsa, na watu wana kodi zao. Anatutisha, anatuambia kama nyinyi mnataka kukaa hapa lipieni kodi. Ukilipa kodi utakufungulia duka. Vipi tutalipa kodi? Hatumjui, tunamjua mwenye nyumba ni Bingwa. Hiyo ndio maoni yangu.
Jina nani?
Nipigeni uwe!
Njooni tupige baba
Mamake tuweni! Tuweni watoto! Barua ni hapa.
Baba
Hapo mmekaa bure, barua ni hapa.
Mama Samia, tunaomba tusaidie jamani.
Mmekaa bure. Mmekaa bure dhuluma.
Baba yetu inapotea jamani.
Huyu ni mtu ni dhuluma. Huyu mtu ni dhuluma. Kariakoo nzima ni dhuluma. Huyu ni dhuluma. Nyama zenu, huyu ni dhuluma. Huyu ni dhuluma. Barua hii hapa.
Kesi waliofungua sijui rufaa kwanza imefunguliwa nje ya muda, kwa hiyo ndio maana wale wakaja kuvamia hapo. Kwa hiyo yule mwenye jengo ambaye lilipigwa mnada na benki akaanza kutumia wafanyabiashara ili apate nguvu, na kosa lingine analofanya, kesi ikiwa inaendelea, anaendelea kuchukua kodi kwa hao wafanyabiashara. Yule aliyenunua hapo tayari alishabadilisha mpaka hati na inasoma kwa jina lake.
Yule alonunua.
Unanielewa? Sasa hatuwezi sisi kuja kuingilia masuala ya kimahakama. Tunachotafuta sasa hivi ni amani, na ambacho takifanya nitaelekeza nani jeshi la polisi lifike hapo. Hatutaki uvunjifu wa amani, maana yake tutapeleka mahakamani, kwa sababu jengo kama limepigwa mnada, mnada ulikuwa wa hadhara, yeye mwenyewe angeweza kuja kulinunua pia kwa hiyo hela pungufu hiyo, akalipa benki. Jengo linaweza likawa lina thamani hata ya bilioni 20. Mnada ukipigwa sio lazima ifike kwenye hela yako. Anayekudai anapiga mnada, anataka arudishe hela yake tu. Mnada ukiishia eneo fulani ndio basi.
Okay.
Sasa sisi hatutaki kuingilia masuala ya kimahakama, na mahakama ikisema mnada haisemi, haiji kufanya uthamini wala haitumi mtu kwamba kafanye uthamini kwamba jengo lina thamani ya shilingi ngapi. Kwa hiyo wakifanya uthamini, ikifikia hela ile, na wakati mwingine inaweza ikifikia kama wanunuzi wanapokuwepo mwenye jengo, isipofikia hela ile anayodai anaweza akasimamisha mnada, lakini ikifikia bei anayohitaji, ikizidi kidogo wanamrudishia mtu, lakini isipozidi wanachukua hela yao wanaondoka, waangalie jengo lina thamani gani. Sasa sisi hatuwezi kwamba kuingizwa kwenye kwamba jengo lina thamani ya bilioni 20 sijui na ngapi, kwa sababu kawaida mahakama ikishatoa uamuzi kwamba lipigwe mnada, mwenye jengo pia ana rumu ya kuja pale au kutumia watu akanunua, anaweza akanunua pia jengo lake hilo. Kwa hiyo ndio hoja hizo.
Sasa hivi yeye yule aliyeshindwa anatumia wafanyabiashara kutafuta huruma. Hatuwezi kwenda hivyo. Mimi wafanyabiashara hao wameshakuja kwa mkuu wa mkoa, tumewaambia kwa sasa nyinyi msijiingize kwenye mgogoro. Wanaweza wakaingia kwenye makubaliano, kwa sababu huyu jamaa aliyenunua ameshabadilisha mpaka hati. Hakuna namna sasa hivi utamtoa hata mahakamani ukienda naye, yani huyu anapoteza muda na hela na hela sasa hivi hana, anakuwa anakuja anachukua kodi kwa watu. Kuna watu wamelipa mpaka 2026. Atakapoingia huyu mmiliki mpya atataka hao walipe kodi, wanapata hasara. Unanielewa?
Basi hapo nafikiri elimu nayo inahitajika sana.
Elimu inahitajika. Sasa hivi hawa wanatumika na huyu bila kujua. Huyu mtu tayari sasa hivi ana haki baada ya kesi ile kushinda. Mahakama ilisema tu kwamba eneo libaki kama lilivyo, libaki kama lilivyo, maanake kwa uamuzi ule wa awali kwamba mnada ule ulikuwa ni kihalali. Sasa huyu amekuwa anaweka mapingamizi, anaweka kazuio, anaendelea kuchukua kodi. Hao wananchi anawaibia. Tumeshawaambia wananchi kwa sasa wao wasiwe upande wote, na kikubwa kuna mambo mawili, angalau inaweza ikafunguliwa hata akaunti mara fulani zikawa zinalipa huko kodi huko pale mahakama. Sasa uamuzi utakapofika mwisho kabisa, mwenye haki ndio atachukua hela zake kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kimahakama na mahakama ilishaamua, na juzi juzi tu imetoa uamuzi mwingine. Kwa hiyo kikubwa ni hao wananchi kutokutumika na yule aliyekuwa mmiliki.
Sawa. Nyie.